Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion leo Jux amesherehekea birthday ambayo ni birthday ya kutimiza miaka kadhaa akiwa pamoja na mrembo wake.
Mhm. Yeah.
Moja kati ya warembo ambao wameweza kuizua gumzo kidogo mtandaoni, lakini pia ni moja kati ya warembo ambao kiukweli kabisa inaonekana maisha yake na Jux alhamdulillah.
Mhm. Mm. Alhamdulillah.
Sio mbaya.
Na Jux baada ya kumpata huyu mwanamke, ni mwanamke aliyomfanya atulie kwanza, eh?
Ndio. Not tu kutulia, ni mwanamke ambaye anampa vingi kabisa, kwa sababu nimetazama kwanza amefunga ndoa na huyu mwanamke kwa zile picha, kwa mjibu wa picha ambazo tumeziona.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Yes, lakini pili amejenga mjengo. Kama nakumbuka Jux alituonesha siku kadhaa zilizopita, ana nyumba ya ghorofa nzuri ya kisasa.
Mm. Mhm.
Tatu, lakini pia Jux amekaa vizuri kimziki.
Yep.
Sio mtu ambaye labda ni wa kubipu bipu, amekaa vizuri kimziki, ameturizana na pambana na maisha.
Mhm.
Sasa ukijumlisha hivi vitu vyote, inawezekana pia huyu mwanamke ndio chanzo cha haya yote yanayoendelea.
Mm. Unajua Jux tangu ampate huyu dada, tuseme ni dada au mwanamke, mrembo wetu kwenye mtandao alipungua sana.
Yeah, mrembo wetu huyo.
Hakuwa ni mtu wa kuposti posti sana kama zamani jinsi alivyokuwa.
Yeah, na cha kufurahisha Jux tena haposti zile picha ambazo zinamuonesha maungo ya ndani.
Mhm. Mm. Yep.
Anaposti picha ambazo ni professional, za kikazi zaidi.
Mhm. Na amekuwa ni mtu ambaye anazidi kupendwa sana na watu, japo kuna watu mashabiki ambao walichukia kitendo cha Jux kuoa, lakini Jux aliona huu umri niliofikia ndo wakati wangu.
Yeah, mashabiki. Yeah. Ni wa kutulia na kufanya mambo.
Mhm.
Mwanazbiro ni bwana, ni moja kati ya story ambayo hauna budi kuweza kuifahamu, lakini moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo mimi nimevipenda kwa huyu mwanamke ni mwanamke wa staha, sio mwanamke wa mitandaoni.
Mm. Yep.
Lakini pia tunaposema sio mwanamke wa mitandaoni, hatumaanishi kwamba wanawake wa mitandaoni eti ni wanawake ambao hawana staha, no.
Mhm.
Tunamaanisha kwamba yeye binafsi huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ametulia, yani sio.
Yeah, haonekani mtandaoni kila.
Yeah, na pia tukiangalia muonekano wake, uvaaji wake, she's different na wanamuziki.
Mhm. Mhm. Yep.
Ni mtu ambaye anavaa nguo za kujistiri sana.
Mhm.
Yes, kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya awe tofauti na wengine. Lakini pia nimejaribu kumtazama vizuri ili kuweza kuimagine umri wake, nikagundua pia sio mkubwa, ni wa wastani.
Mm. Mm. Na yeye na Jux kidogo wanaendana.
Wanaendana kabisa, yani kiumri kabisa inaonekana hawa ni age mates.
Mm. Mhm.
Labda Jux atakuwa amemzidi kidogo sana, sababu mwanamke kwanza ni tofauti na mwanaume. Nadhani mwana Hasbiri anatambua hilo. Mwanamke akiwa na miaka 26 kwa mfano, na mwanaume akawa na miaka 26, kuna uwezekano mkubwa mwanamke akawa na muonekano mkubwa kuliko mwanaume, kwa sababu wanawake wamejaliwa kuwa kidogo wamezaliwa sehemu yenye mbolea kali, wana mbolea kali kidogo, wanawahi kukua.
Mm. Mm. Yeah. Na wanawake wenye miili kama ya kwetu sasa, miili ya kwangu ni wagumu sana kujua kwamba huyu eji yake imeenda.
Yeah. Yeah, kabisa, mwenye umbo dogo.
Mhm. Mwenye umbo dogo, kipotabo.
Yeah.
Mhm.
Kiputabo noma.
Mhm.
Huwaga mara nyingi ni ngumu, na ukitaka kumfahamu kama ni mkubwa, wanashauri mwangalie usoni.
Ni ngumu. Mm.
Mwanamke akiwa ni mkubwa mara nyingi uso ndo unabadilika, sio mwili,
Lakini kuna wengine inaonekana sura ni kikubwa ila umri wake ni mdogo.
unakuwa bado ni mdogo.
Mm.
Alafu pia warembo zangu ambao wanakuwa na umri na umbo kubwa, yani miili mikubwa, wanasema ili ugundue kwamba sio mkubwa, angalia pia sura.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kukuta na umbo kubwa lakini sura bado inaonekana ni mtoto.
Na kwa sasa hivi Tanzania inaongoza kwa wadada wana maumbo makubwa ila sasa wana umri mdogo.
Wana umri mdogo.
Mhm.
Nadhani ni kwa sababu tumejaliwa kuwa na rutuba za kutosha kidogo. Kwa hiyo yeah, tofauti na wazungu ama Wachina, sisi tumejaliwa kuwa na miili automatically.
Hatari. Mm. Mm.
Ukiangalia miili ya Watanzania na miili ya watu kama kutokea China ni tofauti.
Mm. Ni tofauti.
Sisi ni watu wenye nguvu, wenye miili kidogo mikubwa, nadhani kulingana pia na mazingira yetu, shuruba nyingi nini, tunajua hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ikitokea na kusababisha vijitokeze hivi.
Mm.
Kwa upande bwana wa Jux, Tukiachana naye, kuna couple ambaye inaendelea, nataka niseme inaendesha mitandaoni ya couple ya moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye uimbaji, wanafanya vizuri kwenye uigizaji, wanafanya vizuri kwenye filamu, wanafanya vizuri kwenye masuala ya kibiashara.
Mm. Inapamba moto. Inapamba moto. Mhm. Mhm. Mm. Na ni kapo ambayo inalindima sana mjini, yaani imekuja kwa kasi na haididimii, inapendwa na inazidi kunyanyuka vibaya mno.
Inapendwa yeah, kabisa.
Mhm.
Sasa bwana mrembo, tunafahamu V Money ni mrembo ambaye yuko pamoja na Rotimi, eh?
Yeah, ni mlema ambayo yuko pamoja na Rotimi na sasa hivi wanaishi nchini Marekani.
Wanaishi kwa wenzetu, upepo unapovuma kule, ehe, wanavuka bahari kufika.
Mhm. Mhm. Na juzi juzi Vanessa alitangaza kwamba haikuwa official, lakini aliandika kwamba pilau limeshaiva linasubiri kupakuliwa.
Yeah.
Sasa sikujua pilau limeshaiva kwamba ni pilau la Jux, mara Jux tayari kashalipakua.
Sijajua.
Hatujajua.
Ah, yeah.
Mhm.
Nimekuelewa, nilikuwa bado sijaelewa.
Imeisha hiyo.
Ile pilau bana nilikuwa sijaelewa, lakini nimekuelewa.
Uh-huh. Mm.
Kwa upande wa Rotimi na Vanessa, eh?
Yep.
Na nakumbuka maneno aliyoongea Vanessa last time, alisema alipokutana tu na Rotimi alijua ndo mwanaume wake wa ndoa, ndo mume wake, my husband.
Mm. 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 Mhm. Yep.
So akawa ameiweka hivyo. Kwa hiyo kama amesema pilau limesha iva bado kupakuliwa, kuna mawili, either Rotimi na Vanessa wanaenda kuoana ili waweze kuwa mke na mume official.
Iva. Mm. Mm. Kuna mawili. Mhm.
Kumbuka ameshavishana pete ya uchumba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mahusiano yao yana nguvu sana.
Yep. Mm. Mm.
Ya kuvishwa pete soma siara, pete ile kabisa yenyewe ya mtu anamaanisha kwamba anakupenda na kuhitaji, yuko tayari kwa lolote.
Mm. Mm.
Waga sio masiara kabisa. Mwanazbina anajuaga kuna watu ambao mwakani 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 mwaka wa pili
Lakini kuna wale ambao wamevishwa pete na ama chochote kilichoendelea.
baadaye wakaachana.
Mhm.
Sema inaumiza.
Inaumiza sana.
Ya waga sio nzuri sana.
Mm.
Sasa kuna mawili, ikawa ni hiyo ya ndoa ama, lakini pia kuna mawili, pilau limeshapakuriwa bado kuongeza familia.
Mm. Mhm.
Kwa kuna uwezekano pia Vanessa akawa ameshanasa au ujauzito labda bado kujifungua tu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Yeah.
Na ukiangalia Vanessa inavyosemekana hana mtoto.
Mm. Mm.
Na of course mitandaoni hatujawahi kuona mtoto wa Vanessa.
Hana. Mhm.
Ni Vanessa kama Mdee, Mdee kama Vanessa.
Mhm. Mhm.
Basi.
Na akisema posti kitu cha tofauti, labda akamposti mdogo wake, marafiki zake, basi.
Yeah, kabisa.
Mhm.
Na ni mrembo mwenye upendo sana sana mno.
Mm.
Kwa hiyo Mwanazbidio ni bwana, watu wanalinganisha hizi kapo.
Mm.
Vanessa akiwa na Rotimi, Jux akiwa na huyu mrembo ambaye bado sijaitambua hii sura kwa jina lake.
Mhm. Na Jux. Mhm.
Nani ambaye anatesa mjini? Ni kapo gani ambayo ni bora zaidi?
Mm.
Tuambie kwa njia ya comment, na kazi yetu sisi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,